Wajumbe, nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote katika kikao chetu hiki ambacho ni cha kikazi. Nasema karibuni sana. Pili, napenda kuwafahamisha kwamba kikao hiki ni cha kisheria na wajumbe wote wa kikao cha bodi ya barabara wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007. Madhumuni ya kuitishwa kikao hivi pamoja na kusimamia matengenezo ya barabara kulingana na ibara ya 6 ya sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 ambayo inaelekeza pamoja na mambo mengine kama ifuatavyo. Moja, kuandaa mipango ya muda mfupi na muda mrefu inayohusu matengenezo ya barabara. Mbili, kushirikisha sekta binafsi ili kugharamia shughuli za kuendeleza ujenzi na ukarabati wa barabara kulingana na miongozo iliyotolewa na wizara. Tatu, kuisha viwango vya ujenzi wa barabara ili kupata miundombinu endelevu ya barabara kwa wananchi wetu. Nne, fanya tafiti kwa kushirikiana na watafiti mbalimbali ili kupata mbinu bora za utengenezaji wa barabara kulingana na mazingira. Tano, kusimamia matumizi ya barabara ili kuongeza usalama na watumiaji wa vyombo vya usafiri. Sita, kuimarisha, kusimamia na kuboresha mfumo wa usimamizi wa barabara. Na saba, kubadilishana uzoefu na kupeana mawazo katika kusimamia na kutengeneza barabara. Ndugu wajumbe, mkoa wa Kagera unahudumia barabara zenye mtandao wenye jumla ya kilomita 7505.42. Kati ya hizo kilomita 675.46 ni barabara za lami, kilomita 2791.56 barabara za changarawe na kilomita 4038.96 zikiwa ni barabara za udongo, na ikiwa ni mategemeo ya mkoa kuongeza mtandao mkubwa wa barabara za lami ndani ya mwaka huu wa fedha 2017/18 kukamilika, kwani kuna baadhi ya mikataba kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami imeshaanza kutekelezwa hapa mkoani kwetu. Ndugu wajumbe, katika kikao cha leo wajumbe watapata fursa ya kuelezwa utekelezaji wa shughuli zilizofanyika kuhusiana na ukarabati na ujenzi wa barabara sehemu mbalimbali za mkoa, zikiwemo kazi za ujenzi wa culvert na madaraja pamoja na vivuko. Lengo ni kutoa fursa kwa wajumbe kuelewa shughuli zinazofanyika mkoani ili kufanya tathmini na kuona maendeleo yatakayofikiwa kulingana na mipango iliyokuwepo, kisha kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza. Wajumbe, mkoa kwa sasa una miradi iliyokamilika ambayo imebadili sura ya mkoa wetu. Baadhi ya miradi hiyo ni kama ifuatayo: mradi wa ujenzi wa barabara ya Kigaka Bugene Kasulu kilomita 59.1 kwa kiwango cha lami. Barabara hii imekamilika na 100% kwa 100% na sasa wananchi wananufaika. Mbili, kuna miradi ya ujenzi ya Mishenge Nyakakoni, Isingiro Ishaka Kibale na Mishenge Rwegoha kilomita 21.45. Barabara hizi zote zimekamilika chini ya ufadhili wa DFID. Kuna ujenzi wa barabara ya Kagoma Usaunga kilomita 154 imeshakamilika na kukabidhiwa kwa wahusika. Pia kuna mradi mikubwa inayoendelea katika mkoa wetu ambapo ikikamilika pia itabadilisha sura ya mkoa wetu na kuwa kichocheo cha maendeleo. Baadhi ya miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Kuna ujenzi wa daraja la Kishara katika halmashauri ya wilaya ya Muleba.
Ujenzi huu unaendelea vizuri, kwani mpaka sasa kuta na nguzo za daraja zimekwisha kamilika na mkandarasi anaendelea usutaji wa nondo kwa ajili ya kumwaga zege za bimu na deki la juu ile slab. Na kuna ujenzi wa barabara ya Nyakanazi Kibondo. Ujenzi huu umefikia 40% ya utekelezaji. Ndugu wajumbe, katika utekelezaji wa majukumu hayo zipo changamoto nyingi zinazoikabili sekta ya barabara kama ifuatavyo. Moja, kuna uharibifu wa barabara hususan kulima na kujenga kwenye maeneo ya barabara, akiba ya barabara ambayo hugharimu pesa nyingi serikali kwa fidia wakati wa kufanya upanuzi wa barabara. Changamoto nyingine, ucheleweshaji wa fedha kutoka serikalini pamoja na uhaba wa fedha ambao umekuwa kikwazo katika kutekeleza miradi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwa na utekelezaji usioendana na mpango kazi unaosababishwa na uelewa mdogo kuhusu miradi ya serikali. Nne, kupiga jeki, kupaki magari makubwa na kumwaga mafuta barabarani. Changamoto ya tano, kuna uharibifu wa barabara na madaraja unaosababishwa na uzito wa magari uliokithiri. Na changamoto ya sita ni kukwama kwa malipo ya wakandarasi ambao wanadai fedha zao za matazamio, zile retention. Kwa kuwa fedha hizi bado zipo katika ofisi mbalimbali za halmashauri na mpaka sasa bado hazijahamishiwa katika akaunti mpya ya TARURA. Saba, upungufu wa watumishi hasa katika wakala mpya TARURA. Wajumbe, mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo ni pamoja na ifuatayo. Moja, matumizi ya sheria ndogo za hifadhi ya maeneo ya barabara. Pili, kupima maeneo yote ya barabara ili kulinda sheria na kuzuia shughuli zote za binadamu. Tatu, kuendelea kuhimiza ofisi za wakurugenzi wa halmashauri kuhamisha fedha za matazamio zilizokatwa kabla ya uanzishwaji wa TARURA. Na nne, kuendelea kuomba watumishi kutoka makao makuu. Wajumbe, mwisho napenda kuwakaribisha tena katika kikao hiki. Kila mtu awe huru katika kutoa mchango wake ili kuleta tija katika maendeleo ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara katika mkoa wetu. Nipende kuwaomba pamoja na jitihada iliyokwisha fanyika, kila mmoja wenu awe msimamizi wa karibu kwenye shughuli zote za maendeleo zinazofanyika kwenye maeneo yake. Hii itasaidia kuongeza kasi ya utekelezaji na kuondoa migogoro isiyokuwa ya lazima. Basi baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa kikao hiki kimefunguliwa. Asanteni sana.